Hamjambo, habari za wakati huu. Hii ni AzamNews. Karibuni katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze kwa muktasari.
Ukomo wa deni inatakiwa liwe ni lisizidi asilimia 50.
Magari sasa hivi utaona magari yote ya biashara yamefutwa mabango.
Mjadala wa bajeti waanza. Serikali yatakiwa kudhibiti ongezeko la deni. Wadau watoa maoni.
Aliyeshukiwa kuwa na Ebola nchini Kenya aachiwa.
Tutahakikisha kabisa mnakuwa salama kwa kipindi chote na kwa wakati wote.
Polisi Ilala kupiga kambi Ukonga kufuatia kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala.
Kusudi letu ni kwamba kila ngazi ya hospitali ya rufaa ya mikoa tuwe na mashine za dialysis.
Na Saudi Arabia yaipatia Tanzania mashine 62 za kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo. Karibu sana, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Kama huna, usio na wasiwasi, fanya kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Lakini usiache kufuatilia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Mjadala wa bajeti ya mwaka 2019-2020 umeanza rasmi leo bungeni, ambapo serikali imetakiwa kuweka mikakati madhubuti ya kudhibiti ongezeko la deni la serikali ambalo limepanda kutoka shilingi bilioni 49.8 mwaka 2018-2019 hadi shilingi bilioni 51.0 hivi sasa. Pendekezo hilo limetolewa na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni wakati wakitoa maoni yao juu ya bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha ujao. Raymond Nyamwihula yupo bungeni Dodoma.
Hili ni juma la mjadala wa bajeti kuu ya serikali hapa bungeni jijini Dodoma. Pazia hilo limefunguliwa na kamati ya bunge ya bajeti na kambi rasmi ya upinzani bungeni.
Ongezeko hili kwa kiasi kikubwa linatokana na ugharimiaji wa miradi mikubwa ya kimkakati na yenye manufaa makubwa kwa taifa. Mathalan, ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha standard gauge, mradi wa kufua umeme mto Rufiji, ujenzi wa barabara na madaraja ya juu na kadhalika. Aidha, kwa vipimo vyote vya kimataifa, deni la serikali bado ni himilivu.
Mpaka sasa deni letu ni karibu asilimia 40.6 ya pato la taifa, na sheria ya Shirika la Fedha Duniani, ukomo wa deni inatakiwa liwe ni lisizidi asilimia 50. Kwa mpaka sasa hivi unazungumzia bado kama ukomo wa asilimia 9.4 ili tufikie ule ukomo.
Eneo lingine ni la sekta ya kilimo ambayo kwa miaka minne mfululizo imechangia asilimia 27.7 katika pato la taifa, na hapa maoni yakatolewa.
Kuna protocol ambazo nchi yetu ilisaini. Kuna Malabo Protocol ilisaini kwamba nchi iwekeze asilimia 10 ya bajeti yake katika kilimo. Yaani ukiwekeza huko maana yake unaweza kubadilisha maisha ya Watanzania kwa kiwango kikubwa. Na kwa Tanzania tukisema asilimia 10 ya bajeti maana unahitaji trilioni 3. Lakini in fact sisi hatuhitaji trilioni 3 hizo zote ziende katika kilimo. Walau serikali iwekeze hata asilimia kama 2 au 3, yani wapeleke kama bilioni 500 katika kilimo, wawekeze katika pembejeo, wawekeze katika miradi ya umwagiliaji.
Kuwasilishwa kwa taarifa mbili hizi za kamati ya bunge pamoja na kambi rasmi ya upinzani bungeni kumetoa fursa kwa wabunge kuchangia maoni yao katika bajeti kuu ya serikali.
Zao la pamba hili limekuwa kama vile adhabu kwa mkulima. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe unajua mazao haya matano haya major crops yanakuongezea uchumi kwenye hela za kigeni, lakini wananchi hawa wanajiongezea kipato. Sasa leo mazao haya, mojawapo zao la pamba, leo tumelitelekeza.
Upande wa uvuvi tozo zimebaki vile vile. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitaka kusafirisha kaa nje ya nchi leseni ni dola 2500, na zamani ilikuwa unatoa leseni moja tu 2500 umemaliza. Sasa hivi kila zao unalipa dola 2500.
Ukitaka kaa 2500, prawns 2500, lobster 2500. Kwa kama unasafirisha mazao manne ujiandae dola 10,000. Lakini kila kilo ya zao unaposafirisha unalipa dola 1. Kwa kweli tutafanya wafanyabiashara katika eneo hilo washindwe kusafirisha mazao ya bahari na tushindwe kuvuna mazao ya bahari.
Waziri wa Fedha, anza kupunguza madeni ya walimu. Walimu hawa ndio kila kitu. Ofisi za kibalozi, Mheshimiwa Naibu Spika, zinaweza zikatusubiri kidogo, lakini madai ya walimu kama ambavyo yameainishwa kwenye kitabu hiki cha kamati ya bajeti, nafikiri Mheshimiwa Waziri Mpango ni muhimu sana. Tuwalipe walimu hawa madeni yao yaliyohakikiwa.
Mjadala huu wa bajeti kuu ya serikali unatarajiwa kudumu kwa juma hili zima kwa wabunge kutoa michango yao katika maeneo mbalimbali kwa namna ambavyo wameisoma na kuielewa bajeti kuu ya serikali iliyowasilishwa na Waziri Dr. Philip Mpango. Kwa matarajio yaliyopo hivi sasa ni kwamba siku ya Jumatatu ijayo ndipo wabunge watakuwa na jukumu la kupiga kura ya ndio ama hapana juu ya bajeti kuu ya serikali. Raymond Nyamwihula, Azam News, Dodoma.
Wakati huo huo, shirikisho la wamiliki wa viwanda nchini yaani CTI ikizungumzia bajeti hii huko huko Dodoma imeitaka serikali kuendelea kuboresha baadhi ya maeneo ikiwemo kufuta tozo za mabango ya magari, kuboresha elimu ya ufundi na kupandisha kodi kwa bidhaa za chuma zinazoingia nchini na kupunguza kodi ya mafuta ghafi kutoka nje ya nchi kuwa sifuri ili kulinda viwanda vya ndani na kufikia Tanzania ya viwanda yenye uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Mfumo wa ufundi kwa kiwango kikubwa ni cha kizamani. Watu wa chuo inafaa watembelee viwandani, waangalie teknolojia inayotumika na watengeneze ile curriculum yao kufuatana na mahitaji ya nchi. Alafu siku mengine City Council, magari sasa hivi mtaona magari yote ya biashara yamefutwa mabango, wamepiga rangi nyeupe au haina mabango kabisa, sababu tozo la mabango ni kubwa mno.
Kodi hiyo ya ushuru ipo kwenye asilimia 25. Sisi kama CTI tulidhani kwamba bado haitoshi, tulidhani kwamba iongezwe ifike kwenye 35. Ili kuendelea kulinda viwanda vyetu vya chuma. Kwa serikali yetu sikivu, ni vizuri ingeendelea kulisikiliza ili tuendelee kuona jinsi gani tutakavyosaidia viwanda hivi. Kinyume chake tunakwama, hatuwezi kushindana.
Naam, wakati hivi sasa moja kwa moja tunaenda Dodoma ambapo tuna mgeni tutazungumza naye yaliyojiri bungeni. Tunaye David Mwakapala, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha na bajeti kutoka Chuo Kikuu cha UDOM. Karibu sana Kapapala.
Sana Ivona, asante sana.
Naam, tunashuhudia kwamba serikali imewasilisha bajeti yake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini wabunge wanasema kidogo deni bado ni kubwa sana. Kiuchumi ina tafsiri gani hii?
Ya, ni kweli bajeti imeshawasilishwa na wabunge wanasema deni ni kubwa, lakini bado tunaona deni ni himilivu kwa sababu kanuni zinasema isizidi asilimia 50 ya pato la taifa na sasa tuko kwenye 40. Kimsingi deni la taifa kukua kwake kunaweza kutafsiriwa negative, lakini vile vile inaweza kuwa positive kwa sababu kama deni hilo litaenda kutumika kwenye miradi ya maendeleo na vile vitu ambavyo vitachochea uchumi, basi ni swala ambalo ni zuri, lakini likienda kutumika kwa vitu ambavyo havichochei uchumi, tunasema dead project, hiyo inakuwa ni swala baya. Kwa hiyo nafikiri serikali kama inaendelea kukopa lakini kwa ajili ya vile vitu ambavyo vinachochea uchumi, basi ni swala zuri, litaendelea kuimarisha uchumi na baadaye deni litapungua kwa product ambazo zitapatikana kutoka kwenye deni la taifa atakalokuwa limeenda kufinance miradi hiyo ya maendeleo.
David,
Na tumeona serikali
David, kuna swala Ndio, wakati unaendelea, kuna swala hili la tozo katika masuala ya kilimo kama mboga mboga na maziwa zimepunguzwa, lakini bado tumesikia wabunge na baadhi ya watu wakipiga kelele kwamba hakuna kikubwa kilichofanywa katika kuiangalia sekta ya kilimo hasa katika pembejeo na vitu kama hivyo.
nasikia.
Unalizungumziaje swala hili?
Ndio. Ambacho naweza nikasema ni kweli wamepiga kelele na wana haki, lakini serikali imeanza kusikia swala hili kwa sababu mwanzoni tozo zilikuwepo kwenye kilimo pamoja na maziwa ambayo ndio ilikuwa msingi wa biashara za watu wengi sana, kwa sababu Watanzania wengi wameajiliwa katika shughuli hizi. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda japo polepole, lakini tunazidi kusogea. Kwa hiyo serikali imeendelea kuwasikia. Kwa hiyo nadhani kwa kadri siku zinavyozidi kwenda kwenye bajeti za mbele tutategemea punguzo zaidi, lakini kwa mpaka sasa impact itaonekana kwenye punguzo za tozo hizi, na pia nimeona kwenye makasha kwa ajili ya zile horticulture. Kwa nadhani tunasogea japokuwa bado, lakini tunasogea, dhamira inaonekana ni njema.
Nikurudishe nyuma kidogo pale kwenye swala la deni la serikali. Kuna asilimia bado kama 9 hivi.
Ndiyo Ivona.
Kuna shida gani kwa maendeleo ambayo serikali inaendelea kuyafanya na kuwekeza zaidi kwenye miradi mikubwa ya miundombinu na ya kisekta nyeti?
Ndio. Deni la taifa ni kweli limeelekezwa zaidi huko, na nachodhani, unajua matunda hayawezi kupatikana kwa muda mmoja. Kwa hiyo nafikiri wakati utafika tutaanza kuona haya matunda ya hilo deni la taifa kwa wakati, na litaanza kupungua baada ya kuona hayo matunda. Kwa sasa hivi bado tunaonekana tunahitaji zaidi pia kuwekeza, ndio maana nadhani serikali imeendelea kukopa, lakini nadhani sasa kwa sasa hivi itabidi waje na mkakati wa kisera kuweza kudhibiti spidi ya hili deni la taifa. Nadhani ndicho ambacho kitakuja kufuata, kwa sababu pia hatuwezi kukubali liendelee kwenda kwa spidi mpaka tukakaribia ukomo. Kwa hiyo nadhani kuanzia sasa hivi itabidi watengeneze mikakati mizuri, sera pamoja na mazingira ambayo yatasababisha deni hili la taifa lisiendelee kukua kwa spidi hiyo ambayo linaendelea kukua.
Asante sana David kwa kushiriki pamoja nasi. Naam, ni David Mwakapala, yeye ni mtaalamu wa masuala ya fedha.
Nakushukuru sana Ivona.
Tulikuwa tukizungumza naye kutoka jijini Dodoma. Lakini mapema leo bado tukiwa hapo hapo kwenye bajeti, nilizungumza na aliyekuwa waziri wa kwanza wa viwanda, biashara na uwekezaji kwenye serikali hii ya awamu ya 5, Charles Mwijage.
Katika mambo ambayo mimi navutiwa nayo ni kwamba serikali imekubali kuzungumzia swala la kuboresha mazingira ya kufanya shughuli. Kwa hiyo waziri mwenye dhamana ya fedha amelitamka neno hilo la mazingira ya kufanya shughuli kwa kutekeleza lile andiko maalum au maarufu linaloitwa Blueprint Regulatory Reform.
Na katika kipindi chako moja ya swala jambo kubwa sana ambalo pia ulikuwa ukilifanyia kazi kwa karibu ni hilo la Blueprint. Hivi sasa linakuja kwa mtazamo na kwa nguvu ambayo imewekwa na Waziri Mpango. Kwa namna gani itamwezesha mfanyabiashara kurahisisha kazi zake hapa nchini?
Ndiyo, katika mapioneer au waasisi wa hiyo blueprint mimi nimo na nadhani nimo namba moja. Akina Mkenda, Profesa Mkenda, akina Dr. Meru walikuwa wasaidizi wangu. Lakini tulifikia kwenye Blueprint Regulatory Reform tukiwa tunataka kusukuma kutekeleza yale malengo tulikuwa tumewekwa, malengo ya kufanya biashara, malengo ya kujenga viwanda, malengo ya uwekezaji kwa mawanda mazima. Kabla mimi kwa kutaja, nimefurahi kwa kuiona blueprint, lakini napenda nikiri kabisa kwamba blueprint ilivyo, ningependa serikali itekeleze kwa ujumla wake, isitekeleze kwa mapande mapande. Na hii natoa uzoefu kwa sababu nimepoteza muda mwingi kuisoma hii, na bahati nzuri watu wengi hawakujua kwamba hii kazi ilikuwa inafanyika. Katika kuleta mafanikio, tukiazima mfano wa India wa Mheshimiwa Modi. Sisi tulipokuwa wa 137 na wakati ule ndo tukabishana na watu wa World Bank. Mimi mwenyewe nilibishana na yule Mama Bed, nikamwambia ulivonihakiki sio sawa. Akasema kajihakiki wewe mwenyewe, nikasema nitafanya hivyo, akasema nitakulipa. Na kweli kupitia World Bank wakasponsor ile shughuli ambayo wadau wa sekta binafsi na serikali tulisimamia tukaifanya. India alikuwa amekuwa wa 117. Na alipokuwa 117 akasema mimi sistahili kuwa 117. Akaanzisha program maalum kama ya kwetu hii ya Blueprint. Akachupa akatoka 117 akawa 100. Alipokuwa mtu wa 100 akaalika dunia nzima. Alipoalika dunia nzima wafanyabiashara na wawekezaji na watu maarufu wakaja kwake. Wale wasaidizi wake wakati wanafurahia kuwa wa 100, yeye akawashangaa. Akawaambia India hatustahili namba hii. Akawekeza nguvu zaidi, akachupa akawa 77. Ninachotaka kuwaeleza, wamefanya hivyo Nigeria, wamefanya hivyo Rwanda, ni kwamba hii dawa inabidi uile yote ilivyo. Kama ikibidi kufumba macho, fumba macho, kikombe hiki ukimeze. Kama ni dawa chungu umeze. Kwa hiyo blueprint, mapendekezo ya blueprint yanapaswa kwenda kwa ujumla wake.
Wewe ulikuwa pale wizarani, sasa ile wizara kwa kipindi kifupi sana wamekaa mawaziri kama wawili hivi baada ya wewe. Nini ambacho ni kizito sana pale wizarani?
Nilipokuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji, nilikuwa natangaza dira ya taifa, yani ule upana mzima. Hiki kilichopo pale sio wizara niliyokuwa naiongoza, hii ni wizara nyingine. Kwa hiyo hivyo nikueleze, siko kwenye nafasi nzuri ya kuizungumzia wizara ile. Niliyokuwa nayo mimi haipo tena. Mimi nilikuwa, ndio maana nilikuwa napoteza muda mwingi nawaambia uchumi wa kati, uchumi jumuishi, uchumi wa viwanda, na sidhani kama nyimbo hizo zinasikika sasa kama zamani, lakini siwezi kumlaumu mtu kwa sababu mwelekeo niliokuwa nakwenda nao ni tofauti na wa sasa.
Ni Charles Mwijage huyo aliyewahi kuwa waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji alipozungumza na Ivona Kamuntu. Bado mpo nasi AzamNews, mimi ni Charles na mwenzangu Ivona. Tutarejea baada ya muda mfupi na ujiandae kuyapata haya. Mama aliyejichana na kujitoa mtoto athibitisha alifanya hivyo kwa mkono wake mwenyewe. Na serikali yazijaza kitita tume ya madini na kampuni ya huduma za meli.
Karibu, tumerejea tena na hii ni AzamNews, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Nchini Kenya leo kulikuwa na tahadhari kuhusu ugonjwa wa Ebola, lakini baadaye serikali nchini huko ikathibitisha kuwa mama mmoja mwenye umri wa miaka 36 katika kaunti ya Kericho kusini magharibi mwa nchi hiyo hakuwa na maambukizi ya Ebola baada ya kumweka karantini na kumchunguza kwa ukaribu. Hali hii imejitokeza baada ya kuwepo kwa vifo vya watu wawili huko nchini Uganda na siku moja tangu shirika la afya ulimwenguni WHO kutamka kwamba ugonjwa wa Ebola ni wa dharura kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani, lakini haujakidhi vigezo vya kuwatishia ulimwenguni. Kufuatia tamko hilo, hatua zaidi za udhibiti zimechukuliwa hapa nchini na hasa kwenye maeneo ya mpakani. Innocent Alois akiwa Mwanza anaeleza zaidi.
Mama huyo aliwasili hospitalini Kericho nchini Kenya baada ya kujisikia na dalili za malaria, lakini hakukutwa na maambukizi ya ugonjwa huo, hali iliyozua taharuki kuwa huenda akawa na maambukizi ya Ebola.
I wish to reassure all Kenyans and our visitors that we do not have any cases of Ebola.
Napenda kuhakikishia Wakenya wote na wageni wetu kwamba hatuna kesi yoyote ya Ebola.
And indeed, the ministry has undertaken and continues to implement the preparedness measures.
Na hakika wizara imechukua na itaendelea kuchukua tahadhari zote.
Mkoani Kigoma nako kumekuwa na harakati za tahadhari katika vituo kadhaa ambavyo ni lango kuu kutokea nchini Kongo na vijiji vya mipaka ya Burundi. Kila siku jijini Mwanza hupokea mamia ya wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Achilia mbali uwanja wa ndege, safari katika ziwa Victoria linalounganisha Tanzania, Kenya na Uganda zinaongeza hofu ya kuenea kwa ugonjwa wa Ebola ambao serikali imetangaza rasmi kuwepo kwa tishio la ugonjwa huo.
Pamoja na kwamba ugonjwa huu umekuwa katika nchi ya wenzetu wa DRC kwa muda mrefu, lakini sisi Tanzania bado hatujawahi kupata mgonjwa huyo, na tuoni sababu za kuchukua hatua za kufunga mipaka ama kuzuia Watanzania kwenda Kongo ama kuzuia Wakongo kuja Tanzania kwa sababu ya ugonjwa huu, lakini tahadhari zote za msingi tunaendelea kuzichukua kama serikali.
Hii ni siku ya tatu tangu tangazo hilo. Je, mamlaka ya uwanja wa ndege imechukua tahadhari zipi kwa wasafiri?
Abiria wote wanaotoka maeneo hayo kwa pamoja tumeazimia kwamba ni lazima wawe screened.
Hii ni tofauti na vituo vya usafirishaji majini ambapo katika bandari ya kivuko cha Kamanga na vivuko vinginevyo jijini hapa bado wasafiri hawajafikiwa na huduma hizo licha ya mbiu zinazoendelea kupigwa.
Ugonjwa wa Ebola umefika Uganda. Sasa kama umefika Uganda, Uganda na Tanzania ni karibu sana. Umeua watu wengi sana kule Gaboni, umeua watu wengi sana.
Aidha, katika kuhakikisha tahadhari zinachukuliwa dhidi ya Ebola, serikali imejenga kituo maalum cha kuhudumia washukiwa wa ugonjwa huo kilichopo Buswelu wilayani Ilemela, ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo maalum kwa watumishi wa afya. Innocent Alois, Azam News, Mwanza.
Mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam, ameuawa jana usiku nje ya chuo hicho, na sasa kamanda wa polisi wilaya ya Ilala amesema atahamishia ofisi yake kwa muda Ukonga kutoka ofisi za kanda maalum ya polisi makao makuu kwa lengo la kuhakikisha usalama unapatikana katika maeneo ya chuo hicho. Mwanafunzi Hanifa Mgaya mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa akisoma kozi ya maabara mwaka wa pili chuoni hapo anadaiwa kuuawa kwa kuchomwa kisu jana majira ya saa 2 usiku jirani na eneo la chuo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Tukio hilo la mauaji limewalazimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, kamishna msaidizi Zuberi Chambera na mkuu wa wilaya ya Ilala kufika chuoni hapo na kuzungumza na wanafunzi na uongozi wa chuo hicho.
Usalama wenu utazingatiwa na utaangaliwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, jeshi la polisi, viongozi wa serikali za mtaa, viongozi wa kata pamoja na tarafa. Tutahakikisha kabisa mnakuwa salama kwa kipindi chote na kwa wakati wote. Nilianza jana usiku na kwa ushuhuda, binti mmoja amezungumza hapo, kuna nyumba tuliingia na tumeshanyakua watu wako pale ndani, tunafanya sorting kwa kutumia taaluma yetu. Lengo ni kuhakikisha waliohusika na tukio la kusababisha mauaji ya binti yetu jana usiku tunawakamata wote na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwamba mtoto ameanguka, badala wangekimbia na kusema tu mtusaidie, wanamwangalia mpaka dakika ya mwisho, mtoto anakata roho, mpaka wenzao walivyotoka ndio wameenda kule kumchukua, lakini it was too late. Mtoto yule alikuwa ameshamwaga damu nyingi. Kwa hiyo hili jambo lazima tulifanyie kazi, elimu irudishwe, mshikamano na mapenzi na watu kuendelea kuishi kama Watanzania lazima yarudishwe.
Hata hivyo, wanafunzi wa chuo hicho wamekuwa na maoni tofauti juu ya tukio hilo la mauaji.
Vijana wanaozagaa mitaani ni wengi sana, na hao ndio wameleta tatizo hili. Kwa hiyo kijana anapotoka, mwanafunzi anatoka nje kwenda kununua chochote, kufanya chochote, hawezi kuwa na usalama wa kutosha.
Kilicho affect pia ni kwamba alikuwa peke yake. Kwa hiyo tunapotoka hostel tunajua kwamba kuna mitihani mingi, tunasoma saa 3, saa 4.
Taarifa za awali kutoka chuoni hapo zinaeleza kuwa mwili wa marehemu Hanifa Mgaya unatarajiwa kusafirishwa kwenda Makambako mkoani Njombe kwa ajili ya maziko. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Serikali ya Tanzania imepokea msaada wa mashine za kusafisha damu kwa ugonjwa wa figo 62 kutoka serikali ya Saudi Arabia zenye thamani ya shilingi bilioni 1.5. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustin Ndugulile amepokea msaada huo Dar es Salaam na kubainisha kuwa bado kuna uhaba wa mashine hizo hapa nchini. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Dr. Ndugulile amesema kwa sasa Tanzania inakabiliwa na changamoto kubwa ya ugonjwa wa figo, hivyo licha ya kuwa tayari huduma hizo za matibabu ya figo ikiwemo huduma ya kupandikiza figo kwa wagonjwa 40 imetolewa katika hospitali kadhaa nchini, bado mashine zaidi zinahitajika.
Na mzigo ni mkubwa sana. Kwa mfano pale hospitali ya Muhimbili tuna mashine 42 pamoja na Mloganzila ziko nyingine pale, lakini kwa mfano Muhimbili tunafanya session 3 kwa siku na siku 6 katika wiki, na bado mzigo wa wagonjwa bado ni mkubwa sana. Hizi mashine tutazipeleka mikoani. Lengo letu na kusudi letu ni kwamba kila ngazi ya hospitali ya rufaa ya mikoa tuwe na mashine za dialysis.
Baada ya kupokea mashine 62 kutoka kwa serikali ya Saudi Arabia, kwa sasa Tanzania ina mashine 270 zinazotoa huduma ya kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Siku chache zilizopita Watanzania walishangazwa na taarifa kuhusu mwanamke mjamzito aliyedaiwa kujichana tumbo na kujizalisha mwenyewe huko mkoani Rukwa. Mwanamke huyo alikimbizwa katika kituo cha afya jirani na nyumbani kwake ambapo baadaye alihamishiwa kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa huo. Hivi sasa mwanamke huyo amekwisha ruhusiwa na yuko nyumbani kwake Kirando wilayani Nkasi, ambapo leo amemsimulia mwandishi wetu Sami Kisika kisa na mkasa huo.
Mkasa mwanamke huyo Joyce Mweupe Kalinda mwenye umri wa miaka 32 unaanzia usiku wa Mei 31 ambapo alipelekwa kwenye kituo cha afya cha Kirando kwa ajili ya kujifungua, lakini akaondoka wodini katika mazingira ya kutatanisha, huku yeye mwenyewe akidai kuwa kuna mtu ambaye hamfahamu alikuja kumchukua na kumtoa nje kwenye kituo hicho, ihali ufahamu wake ukiwa hauko sawa.
Hicho kitu ndipo kikatokea, kimevaa kanzu, Ndio kikaniita hivyo, ondoka twende ukapige mazoezi. Mimi nikafuata masharti. Nikasema itaweza kuwa ni dokta, inaweza kuwa amekuja amevaa. Yaani hapo hapo ndo kabubi sasa kamekuja, yaani sioni hata kuona. Kikanishika mkono namna hii. Kanishika mikono hivi vidole. Kikawa kimenishika hivyo hivyo, tukatoka nje. Nikasema sasa huku kwani tunaenda wapi? Kikaniambia nifuate tu.
Hatimaye anadai akajistukia yuko tayari nyumbani kwa mamake, na mtu huyo wa maajabu akatoa agizo kwake.
Kikanikabidhi wembe ni huu hapa. Yaani kimetoa kabisa ganda la wembe. Sikusikia hata uchungu wa wembe. Hata uchungu wa mtoto ulikuwa umezima kabisa. Kumbe pale ikabidi nikaanza kuchana. Sasa hapo ndo nimefumba macho, hata fahamu sina, nimechanganyikiwa sasa. Nilipochana tu nikamaliza. Na ni kweli nimechukua ni mfuko wa mtoto ni kuchana kwa mkono na kumweka mtoto chini. Hapo hapo na kuzimia, nguvu zikaisha.
Mtoto huyu ndiye alisababisha maswaibu ya mama Joyce kuweza kuchana tumbo lake na hatimaye kumtoa huyu mtoto. Mtoto huyu anaitwa Faraja. Ama kweli ni Faraja kweli kweli.
Afya yangu najiona nipo safi na mtoto yupo safi.
Bikensesia Wikula ni mama mzazi wa Joyce Mweupe ambaye anasema kuwa haamini iwapo mwanaye huyo kapona kwa kuwa alipoteza damu nyingi, tofauti na awamu nyingine za uzao wake ambapo mwanaye huyo amefanikiwa kupata watoto wanane na kati yao watoto watano akijifungulia nyumbani.
Watoto wawili wamejifungulia kule kule hospitali.
Mimi nilimkuta amelala mlangoni, amejipasua. Nilivyoingia nikakimbia, yeye mwenyewe akaniambia, wifi usiogope.
Kwa hiyo kwa haraka tukaweza kutafuta damu na tukahitaji kuwapata ndugu zake ambao ni wazazi. Hicho ni kitu ambacho nimekitazama mwenyewe.
Ama kweli Mwenyezi Mungu sio Athumani, yaliyomsibu Joyce sasa yanaelekea mwisho na afya yake inaelekea kuimarika, na mwanaye huyu hapa Faraja, mtoto wa kike anaendelea kuishi vema na afya yake ikiwa ni heri kabisa. Kutoka katika eneo la Kirando pembezoni kabisa mwa ziwa Tanganyika, ni Sami Kisika, Azam News.
I see. Unajua ushawahi kujikata na kisu?
Sio kisu tu, hata ukijikata tu kidogo hivi ule uchungu wake, sembuse kujichana tumbo.
Hivi
Mi kitu ambacho najiuliza, alijuaje kwamba akipasua hapa ndio mtoto ataweza kutoka?
Hakujua, anasema yeye alikuwa amefumba macho. Kwa hiyo alikuwa kama maluelue fulani. Basi tuende kwenye utabiri wa hali ya hewa na Sophie Kilumanga.
Habari ya kutwa na karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku huu, na tukiangazia maeneo mbalimbali ya nchi, maeneo mengi tunataraji kuwa na hali ya ukavu na kasi ya upepo tunataraji itavuma kwa kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote na ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na hivyo kuifanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa yafikiayo mita 2. Pia vipindi vya upepo mkali vinatarajiwa katika maeneo mbalimbali. Tuangazie hapo kesho maeneo ya pwani ya kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu na mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa maeneo ya Pemba na Zanzibar, isipokuwa maeneo ya Dar es Salaam na Tanga kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto kikifanana kwa nyuzi joto 30. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 23 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa maeneo yaliyozunguka kanda ya ziwa kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Mara katika baadhi ya maeneo ya Musoma, na hali hii tunayoona imeshinda siku nzima kuanzia asubuhi mpaka wakati huu, kwa tunatarajia kuwa na hali ya mawingu yatakayoambatana na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikiwa ni nyuzi joto 29 kwa maeneo ya mkoa wa Tabora. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa maeneo yote pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 27 kwa maeneo ya Morogoro pamoja na Dodoma. Na maeneo ya nyanda za juu kusini kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua kwa siku ya kesho.
Huku kiwango cha chini kabisa cha joto tunataraji kuwa nyuzi joto 10 kwa maeneo ya Ruvuma katika baadhi ya maeneo ya Songea. Sasa tukimaliza na Lindi na Mtwara ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu vivyo hivyo pamoja na vipindi virefu vya jua na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 31 kwa maeneo ya Lindi. Huu ulikuwa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Tafadhali endelea kuangalia taarifa ya habari.
Hii ni AzamNews, uko nami Ivo na mwenzangu ni Charles. Na sasa tunaungana na Faraja Sendegea katika makala ya Ufunguo.
Siku ya Mtoto Afrika 2019 imeadhimishwa kukiwa na kumbukumbu ya visa vya adhabu kali na hasa zile za viboko shuleni zilizosababisha madhara kwa wanafunzi, licha ya kuwapo kwa waraka wa elimu namba 24 wa mwaka 2002 unaotoa mwongozo wa namna ya kutoa adhabu hizo.
Aliniadhibu viboko viwili, cha tatu akanichapa machoni.
Wabunge wamepiga kelele mara kwa mara kupinga aina hiyo ya adhabu shuleni kwa kuwa haina nafasi katika kumsaidia mwanafunzi kujifunza.
Je, wenzetu ambao wamefanyikiwa katika sekta ya elimu walifanyikiwa kwa sababu ya kuwapo kwa adhabu hizi za kuchapa wanafunzi mashuleni au walifanyikiwa kwa sababu ya kuwekeza katika mifumo, mitaala pamoja na miundombinu ya ufundishaji?
Kumekuwa na mijadala ya aina hii kote duniani. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache ambazo sera na tamaduni zake zinaruhusu matumizi ya viboko, japo watoaji wa adhabu hizo huvuka mipaka na kusababisha madhara kwa watoto.
Sisi kama walimu tunasema tutaacha kutoa adhabu ya viboko pale tu ambako bunge litakuwa limetunga sheria nyingine ya kuondoa viboko mashuleni na kusainiwa na Mheshimiwa Rais. Isipokuwa niendelee kuwaomba walimu kwamba watusaidie kutoa adhabu kwa uangalifu, na hatutasita, niseme, kuchukua hatua kali kwa mwalimu yeyote ambaye atakuwa amefanya hivyo. Na of course hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya polisi, lakini sisi tutahakikisha kwamba hilo linafanyika ili watoto wasome kwa staha.
Utafiti wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE wa mwaka 2018 kuhusu adhabu kali shuleni na nyumbani uliofanywa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania unaonyesha kuwa walimu, wanafunzi na wazazi wanakiri kuwapo kwa adhabu kali shuleni na nyumbani pia.
Tulivyomuuliza mtoto kwamba umechapwa au umepewa adhabu kali mara ngapi na wazazi wako, 94% ya watoto tuliwauliza katika miezi 6 iliyopita, wakasema tulishawahi tumechapwa na wazazi wetu. Maanake katika kila 100 ni watoto 6 tu ambao walisema wao walikuwa hawajapitia hizo adhabu kali ambazo ni pamoja na kupigwa makofi, kupigwa teke, kupigwa kiboko, vyote hivyo. Wazazi tulivyowahoja 99% wanakiri kwamba tunatumia kweli maneno makali. Na sasa katika eneo la kujali ndio watoto wanasema 76% wanajiona kama wazazi hawajali, lakini wazazi wenyewe kwa 83% wanakubali kwamba wamebana na kazi na hivyo hawawezi. Sasa kwa upande wa walimu ambao tumeifanya peke yake, kwa upande wa walimu watoto wanakubali kwamba wanachapwa shuleni kwa 99% ya watoto. Maanake katika kila 100 mtoto mmoja tu ambaye anasema yeye alikuwa hajawahi kuchapwa katika miezi 6, lakini 99 wote wameshachapwa. Na sasa walimu tulivyowauliza, jamani, ni kweli kuna matumizi mnatumia viboko kwa kiwango hichi? Na wazazi walimu 99% pia wakakiri kwamba ni kweli ndio njia ambayo tunaitumia na ndio utamaduni wetu.
Utafiti huu unapendekeza matumizi ya adhabu mbadala ambazo zitamsaidia mwanafunzi kujirekebisha na kujifunza pia badala ya kuogopa. Walimu ambao ni watekelezaji wa pendekezo hili wanaamini inatekelezeka.
Nitakachokifanya badala ya kuwa nimetoa kazi ya darasani ya maswali 5, yeye nikamwambia mtoto kwamba aende akanifanyia maswali 15 nyumbani. Na nikamwambia kwamba inabidi hakikishe kwamba kesho unapofika asubuhi tu nikabidhi mimi. Katika hali ya kawaida ile kazi angetakiwa kuifanya darasani ikaisha ndani ya dakika 5 10. Lakini itamlazimu nyumbani akate muda wa kufanya mambo mengine kisha aweze kufanya ile homework. Kwanza inakuza uelewa wake, kwa maana ya kwamba badala ya kuwa ni eneo dogo sasa ana uwezo wa kutanuka zaidi. Lakini pia nimembana muda wake. Kwa hiyo nimemrekebisha ile tabia mbaya ambayo sihitaji, nahitaji isitishwe, lakini pia nimemuongezea muda mwingi zaidi wa kitaaluma.
Maoni ya wadau wa elimu ni kwamba elimu bila adhabu kali shuleni inawezekana ikiwa kila mmoja atafanya anachotakiwa kufanya badala ya kufanya kile anachopenda kufanya. Faraja Sendegea, makala ya Ufunguo.
Naam, kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Martin Otieno amesema bado hawajamfikisha mahakamani mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyantole katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma Jason Rwekiza anayetuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la 7 shuleni kwake. Hata hivyo, Kamanda Otieno amesema sababu kubwa ni kutokamilika uchunguzi wa awali licha ya kuwa ni zaidi ya wiki moja baada ya kushikiliwa na kupewa dhamana kwa mtuhumiwa huyo. Zaidi na Jacob Ruvilo.
Kwa sasa binti huyo anaishi hapa kwa baba yake mkubwa, ni mtaa wa Mwandiga sokoni.
Mahusiano yetu yalianza kwamba tulitoka pale na kuniambia ataninunulia sketi ya shule, tukaenda hadi Mwanga. Tulipofika Mwanga akaninunulia sketi ya shule, akaniambia nipeleke kwa shangazi yake hapo Mlole. Tukaenda, tulifika pale tukaingia, tulimkuta tu kaka mmoja, tukaingia hadi ndani, ila ndani penyewe palikuwa sio sebuleni, palikuwa ni chumbani. Alilazimisha kufanya tendo lake la ndoa. Tulivyorudi kwa kesho yake ilivyoenda shule, niambia mahusiano yetu ataanza hivyo. Tuliendelea na mahusiano. Kila baada ya siku tunaonana, tunaonana, tunaonana. Nilivyoenda kupimwa, nilikutana kweli na ujauzito.
Baada ya kugundua sasa una mimba na amekataa, ulichukua hatua gani?
Aliniambia nitoe, lakini nilikataa, nilihofia kufa. Lakini mimi nilikuwa nikiingia shule najisikia vibaya, mwisho wake nikaacha hata kwenda shule.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ASP Martin Otieno amesema taratibu kumfikisha mahakamani mtuhumiwa zinaendelea.
Na huyu mwalimu anafahamika kwa jina la Jason Rwekaza, na upelelezi unaendelea, tunaendelea kukusanya ushahidi ili basi tukishakamilisha tuweze kuipeleka kwa wakili wa serikali. Kisheria swala la kuwa chini ya umri wa miaka 18, kisheria hapo huwa kuna kesi ya kubaka.
Kwa mujibu wa afisa elimu mkoa wa Kigoma Juma Kaponda, jumla ya wanafunzi 190 wa shule za msingi na sekondari walipata ujauzito kwa mwaka 2017 2018. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Aliyekuwa rais wa zamani wa Misri Mohamed Morsi amefariki dunia akiwa mahakamani. Morsi mwenye umri wa miaka 67 alitolewa madarakani na jeshi mwaka 2013. Baada ya kutolewa madarakani, mamlaka nchini humo walivunja ngome yake iliyokuwa ikimuunga mkono. Morsi alihukumiwa kifo baada ya kulaumiwa kuhusika na kutoroka kwa wafungwa wengi wakati wa mapinduzi ya mwaka 2011 nchini humo. Mahakama nchini Misri ilibatilisha hukumu ya kifo mnamo mwaka 2016 dhidi ya rais huyo kwa muda wote. Morsi na wafuasi wake wamekuwa wakisisitiza kuwa mashtaka dhidi yake yamechochewa na uhasama wa kisiasa baina yake na uongozi ulioko hivi sasa. Morsi aliweka rekodi ya kuwa kiongozi wa kwanza kuchaguliwa katika uchaguzi wa haki na huru. Hata hivyo, utawala wake ulikumbwa na wimbi la maandamano baada ya kujilimbikizia madaraka akiwa amehudumu kwa mwaka mmoja tu ya kuwa ofisini.
Wabunifu wa umeme kutoka mkoani Njombe, John Fute pamoja na Laineri Ngailo wameeleza umuhimu wa kuwekeza kwa watu wanaoonekana wana ubunifu wa masuala yenye tija kwa maslahi ya jamii kama walivyofanya wao kubuni umeme ambao kwa sasa utakwenda kuisaidia jamii yao baada ya serikali kuona jitihada zao na kuonesha nia ya kuendeleza ubunifu wao. Zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ikiwa ni siku chache zimepita tangu Rais John Pombe Magufuli atume timu kuja mkoani Njombe kwa ajili ya kutazama miradi ya umeme iliyobuniwa na wabunifu John Fute almaarufu Pwagu pamoja naye Laineli Ngairo. Timu hiyo tayari imefika kwa wabunifu ambao wanasema ipo nafasi kubwa kwa wabunifu endapo watapata nafasi.
Jamani, kila mtoto anazaliwa na kipaji chake. Kwa hiyo kama we mzazi, mtoto mpeleke shule au angalia kipaji chake anachokifanya, jaribu kumsaidia, sio kumfifisha. Unaweza ukaona siku mmefanikiwa. Ndio kama hivi mimi na miaka size 60, lakini nimeanza tangia mwaka 80 kutengeneza umeme.
Kweli tukazana kusomesha watoto. Kwa sababu gani? Mseme mkafikiri Lionel mbona hakusoma na amefanya haya na serikali imemtambua. Msilifuate hilo ndugu zangu.
Mimi nilikuwa naangalia giza, ndio maana leo nimeletewa wataalamu.
Mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la umeme TANESCO Tito Mwinuka anasema timu ya wataalamu inaendelea na kazi katika maeneo ya mradi na tayari wameona uwezekano wa kuboresha ubunifu waliouona.
Kwa hiyo kwa maeneo yote mawili tumeona kuna huo uwezekano sisi TANESCO kusaidia umeme kupatikana mkubwa zaidi kule Msete na hapa Lugenge, na ukaboreshwa uwe salama zaidi na watu wengi muweze kufaidika.
Baadhi ya wananchi niliozungumza nao wameelezea umuhimu wa kuendeleza vipaji vya wabunifu.
Ubunifu huu ni mzuri sana kwa sababu wasiwakandishe tamaa wataalamu, wazidi kuendeleza. Kwanza hii ni faida ya nchi.
Kwa mfano mtu anapokuwa anaweza kubuni mitambo inafua umeme na nchi yetu ina shida ya umeme. Sasa mtu kama yule akiwezeshwa, akianzisha makundi mawili matatu, hebu tazama, mimi nahisi kabisa tatizo la umeme litakwisha.
Pamoja na mambo mengine, TANESCO wamekabidhi kiasi cha fedha walichokuwa wameahidi mbele ya rais kuwa watatoa kiasi cha shilingi milioni 30 kwa wabunifu, ambapo kila mmoja amekabidhiwa shilingi milioni 15 kwa ajili ya kuboresha miradi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwamuru msanii wa filamu nchini Wema Sepetu apelekwe gerezani kwa siku 7 akisubiri uamuzi wa dhamana yake. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Maira Kasonde kutokana na Wema kukiuka masharti ya dhamana yake kwa kushindwa kufika mahakamani mara mbili mfululizo. Akitoa sababu za kwa nini dhamana yake isifutwe, Wema amedai ni kweli hakufika mahakamani Mei 11 na 14 kwa sababu alisafiri kwenda mkoani Morogoro na alimpa taarifa wakili wake. Baada ya hayo, hakimu Maira akaihairisha kesi hiyo hadi Juni 24 mwaka huu. Wema anakabiliwa na mashtaka la kuchapisha picha za ngono kwenye mitandao ya kijamii.
Na sasa basi tuungane na Jennifer Sumi ambaye anatupitisha mtandaoni. Kuna nini huko? Usiende mbali.
Asante Charles and Ivona. Moja kwa moja tunaenda kuangalia yaliyojiri katika mitandao ya kijamii ambapo tunaanza na ukurasa wa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, ambaye kubwa kama mlivyosikia kwenye taarifa ya habari ni kuhusiana na Ebola, ugonjwa wa Ebola, ambapo serikali kama unavyoona imetoa tahadhari na ufafanuzi kuwa hakuna hali ya hatari au tishio lolote. Lakini vile vile na Kenya tumesikia kuhusiana na taharuki iliyotokea. Uzuri kama unavyoona wa wizara amesema kwamba waliamua kuchukua tahadhari, lakini hakuna tishio lolote. Tukiangalia katika ukurasa wetu wa Twitter, kubwa ni kurejea kwetu sisi Azam News, lakini kuna maoni kadhaa kama unavyoona, wengi wamepongeza na wengine wameuliza muda. Hakuna lililobadilika, bali ni ubora umeongezeka. Tukirudi katika ukurasa wetu wa Instagram, unaweza kuingia ukashuhudia video mbalimbali ikiwemo ya Kangi Lugola ambaye amezungumzia ambao wanapendelea kukamata bodaboda. Katika ukurasa wetu wa Twitter kumekuja kutoka bungeni, kuna swala la vazi la taifa nalo limezungumziwa. Kwa habari zaidi unaweza ukaingia kwenye ukurasa wa Twitter ukakutana na habari hiyo, nini amesema Mwigulu Nchemba. Lakini vile vile habari iliyopita ambayo ilisimamisha mji au jiji kwa wakati fulani kuhusiana na yule mama ambaye alijichana tumbo, anaendelea vizuri na mtoto kama mnavyomuona, na kuna maoni mbalimbali, wengi wakipongeza na kusema ni tukio la ujasiri. Sultani inaelekea mwishoni, tunamkaribisha Wounded Love. Usikose, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Kwa mengine na mengi zaidi utayapata pia kupitia simu yako ya mkononi. Asante.
Naam, mtandaoni tulikuwa hapo tunapitishwa na Jennifer Sumi.
Na tunamaliza hivi. Asante sana kwa kuisubiri taarifa hii ya habari kwa hamu sana. Wale mashabiki wa Kibwagizo, nataka kuwauliza tu, macho yangu yanaona kama yako?
Huyu jamaa mwingine ana kidoti au? Ana macho? Vimacho gani ile sasa? Ai, sasa huyu jamaa mwingine ana macho. Tena amewekewa gololi mbili.
Basi nawaalika sana wale mashabiki waliokuwa wakimiss kama mnavyosema wenyewe Kibwagizo, vinakuja vingi tu vya kuvutia, usipate. Kama mlivyoona leo, AzamNews imerejea kwenye jukwaa kuu la televisheni baada ya kuwa nje kwa karibu mwaka mmoja. Tuseme tu ya kwamba sisi tuliwamisi sana, na kwa kweli inavyoelekea wengi wenu pia mlitumisi.
Tunaamini mtakuja na spidi ile ya kujiongeza walau kukava yale mashimo yaliyokuwepo sasa.
Kitu ambacho mimi nilikuwa nimemisi, yani ambacho kinanifanya nawahi kuja nyumbani, ukiacha habari napata hata kwenye mtandao, lakini ile ambayo anakuwepo nani Charles Hilary na Ivona Kamuntu kibwagizo pale, huwa sipendagi kukosa kibwagizo.
Tulikuwa kwa kweli tunakosa sana hii fursa ya kupata habari ambazo zina uchambuzi wa hali ya juu kutoka Azam Media.
Kurudi kwake ije na kitu kingine kipya pia kwa taarifa habari, ije angalau kitu kimoja wanakichambua kwa undani.
Nafahamu kwamba Azam mko juu katika masuala hayo, mko juu sana, na mimi binafsi ni mpenzi wenu.
Tumekuwa ni pengo kubwa sana kwetu kwa sababu tumekuwa tukizikosa habari. Habari zinazotolewa na Azam TV ni habari kwanza za kweli, alafu zenye uhakika, lakini pia habari ambazo zimekuwa hazina mashaka hata kidogo, yani zinaletwa zikiwa na ule uhalisia wa namna tukio lenyewe lilivyo au habari yenyewe ilivyopatikana.
Kama nilivyosema, mmetumiss na sisi tulikuwa tunawamiss. Basi mambo yameanza. Tukamilishe taarifa ya habari kwa muktasari.
Ukomo wa deni inatakiwa liwe ni lisizidi 50%.
Magari sasa hivi mtaona magari yote ya biashara yamefutwa mabango.
Mjadala wa bajeti waanza. Serikali yatakiwa kudhibiti ongezeko la deni, wadau watoa maoni.
Aliyeshukiwa kuwa na Ebola nchini Kenya aachiwa.
Tutahakikisha kabisa mnakuwa salama kwa kipindi chote na kwa wakati wote.
Polisi Ilala kupiga kambi Ukonga kufuatia kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala.
Kusudi letu ni kwamba kila ngazi ya hospitali ya rufaa ya mkoa tuwe na mashine za dialysis.
Na Saudi Arabia yaipatia Tanzania mashine 62 za kusafisha damu kwa wagonjwa wa figo.
Naam, basi kwa leo ndio tunakamilisha hapo taarifa hii ya habari. Tunakupenda sana mtazamaji wetu na tumefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo. Basi taarifa ya habari nyingine panapo majaliwa ni kesho. Ulikuwa nami Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Muda mfupi ujao utakuwa na Philip Cyprian ama Filipo katika Mshike Mshike Viwanjani. Usisahau saa 4 Sultani ndio hiyo inaelekea ukingoni, kuna mambo mengi mazito. Basi tunakutakia usiku mwema, alamsik na asante sana.